Wachimbaji na walaji wenyewe, wale watumiaji wa mwisho wanaoitwa end user. Sasa ili kutoleta migogoro, kama mnavyojua nchi nyingi duniani madini ni migogoro, wanaita mineral conflict, nchi zingine hazielewani, lakini Tanzania tumekaa kwa amani, tunachimba madini haya tulionayo, watu wanaenjoy, wanakuwa matajiri, na ndio lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa madini, kwamba madini yanufaishe Watanzania. Sasa wakati yanufaisha Watanzania, hayawezi kuchimbwa na Watanzania peke yake, yatachimbwa na wageni, yatachimbwa pia na Watanzania wenyewe. Sasa kutakuwa na mwingiliano. Sasa hapa humu ndani tu kumekaa na wenye viwanda vya ndani na nje, wale ambao wana hasa kwenye madini ya viwandani, na tunakubaliana mambo kadha wa kadha, ni nini changamoto, kwa sababu wachimbaji wetu wamekuwa wakilalamika kupewa bei ndogo tofauti na bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo unakuta kwamba wachimbaji miaka yote wako pale pale, wachimbaji wako pale pale, hawanufaiki. Mwisho wa siku watu wanageuza kwamba hii sekta haina faida, ni sekta ambayo mtu akienda huko anapotea. Si kweli. Madini ni sayansi, yanahitaji mahesabu na hatimaye utakuwa tajiri. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na wenye viwanda hapa kwamba tunaandika pepa ya pamoja, makubaliano ya pamoja ambayo tutapeleka serikalini na baadaye tuwe na majibu kama sio majawabu kwa Watanzania hawa na kwa wawekezaji hawa. Lakini cha pili pia tumeandaa kwamba tuna masoko ya madini ya dhahabu. Sasa tunakuwa na masoko ya madini ya viwandani eneo, lakini pamoja na madini ya gemstone. Tuwe na centers ambazo specific ziko kwa ajili ya madini ya gemstone, lakini specific iko kwa ajili ya madini ya viwanda. Unajua madini ya viwanda ni mengi, lakini vizuri basi kukuwepo na showroom ambayo hata mwekezaji akija anaenda katika ile soko, anaongea na wale wachimbaji na wadau wafanyabiashara walioko pale, watu wanafanya biashara ya kistaarabu. Kama mnavyojua nchi yetu ni ya watu wastaarabu. Pongeze serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwamba soko hili litakuwa maeneo ya Pwani kule katika maeneo EPZA, na kwa uhakika ni wapi tumeshatembelea, ni nadhani nitawajibu baadaye, kwa sababu tuna masoko kama mawili matatu napendekeza, lakini itakuwa katika mkoa wa Pwani.
Nyie mnakanyagana, yaani mnakanyagana nyie kwa nyie. Haiwezekani nyie mna kikundi mnachimba dolomite amboni Chalinze pale, anatokea humo humo miongoni mwenu. Bei elekezi ipo ya serikali, hata ukiangalia kwa website ipo kwa tani, lakini wewe ukipata kwa Mchina anaenda mwenzako bana, analeta kwa shilingi ngapi? 50,000, nitakuletea kwa 30,000. Atatokea mwingine taa, huyo nani Mohamed analeta kwa 30,000, mimi nitaleta kwa 5,000. Kwa hiyo ni sisi wenyewe. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiki kikao ndio maana tumekiitisha hapa. Hizo changamoto tumezisikia sana, lakini kama tutakubaliana wote hapa, wote wachimbaji wa dolomite kuanzia leo bei ni 60,000, na wenzetu wa viwanda tutawasikiliza. Tukakubaliana wote, asiwepo mtu mwingine akwenda tofauti na hicho, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini tusishikane mashati. Shida ni hiyo tu. Mimi Masanja nimepata oda Salumu anasema Masanja analeta kwa shilingi ngapi huyu? 50,000, mimi naleta kwa 20,000. Soko linaharibika. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, hii hoja changamoto sio ya serikali, ni ya wachimbaji wenyewe. Na kama tuko tayari kubadilika, kweli nawaambieni ukweli kabisa, sio dolomite tu, ni kila madini. Na hao wenzetu wawekezaji wameshatujua sisi kwamba huyu akipata soko tu, nikienda mtu wa pili atapunguza bei, wa tatu atapunguza zaidi, maanake huwezi tena kufanya uchimbaji.
Josephat Joseph Mkombachepa ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani DACOREMA. Huu mkutano ni zao la mkutano wetu uliokuwa ukiitwa mkutano wa DACOREMA tulioufanya chini ya usimamizi wa STAMICO mwaka jana 2023. Na huu ni mwendelezo wa kutekeleza sera ya mapinduzi ya viwanda. Kama mnavyojua, Pwani na Dar es Salaam ina viwanda vingi sana, na mkoa wa Pwani umebarikiwa kuwa na madini mengi ya viwandani. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa shirikisho letu la FEMATA John Wambura Bina kwamba sasa tumehamia kwenye madini viwanda kwa ajili ya kutekeleza sera ya maendeleo ya madini viwanda, kwa sababu kwenye viwanda ndo kwenye ajira nyingi. Kwa hiyo Pwani na Dar es Salaam Tuseme kanda yote ya mashariki, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, yote hii ni kanda ya mashariki, na huduma hii inaanza kwenye kanda ya mashariki kwa sababu pia mimi nahudumu uwenyekiti wa kanda ya mashariki FEMATA. Kwa hiyo kuanzia sasa tunapanga sera ya mapinduzi viwanda na jinsi gani ya kuendeleza sera hiyo.
Bei haipo elekezi. Tungekuwa tunasimamiwa kwenye bei, kwa sababu kama alivyosema RMO wetu, unabeba mzigo wako, unalipa royalty, unalipa vitu vingi, alafu unaambiwa mzigo una alama, unaambiwa mzigo sijui kuna sehemu kuna kleki, kuna rangi. Sasa mwingine unachimba unalipia vitu vingi, mwingine anachimba analipia 20,000. Tuko kwenye mchanganyiko mchanganyiko. Tungekuwa tuna wasimamizi wetu wenye vitu wetu tunawaona, wangejitahidi kuja kutoa muongozo kwamba jamani, tani moja ya dolomite iuzwe kiasi kadhaa. Ila kwa mapendekezo ya sisi ambao tupo tumejiweka kama kikundi, tukasema tunapendekeza walau tani moja iuzwe shilingi 60,000. Tani moja ya dolomite walau iuzwe shilingi 60,000, inaweza ikakava kidogo na cost ambazo tunaziinkaa huku chini.
Naitwa Hassan Meles, ni mdau na ni mchimbaji pia wa madini ya vito pamoja na madini ya viwanda. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo naweza nikasema ni swala la mikataba. Hususan ya makampuni ya Kichina na baadhi ya makampuni ya Wahindi hawatoi mikataba ambayo inaweza kumwezesha mchimbaji kujua kwamba ni aina gani ama kiasi gani mzigo anatakiwa wamepeleka kwa muda gani ambao mzigo anatakiwa wapeleke katika kiwanda. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba changamoto ya kwanza ni mkataba unakuwa haujanyooka, na hii ndio inapelekea pia hata wachimbaji wengine kuweza kutumia fursa ile ile pia kwenda kutumika kuuza bidhaa kwa bei ambayo ni ya chini kabisa, kwa sababu panakuwa hakuna mikataba.